Na mimi nitumie fursa hii kuwaomba sasa wakulima tuongeze kasi ya kilimo cha alizeti, kwani bado hatujakidhi mahitaji ya alizeti katika viwanda vyetu vya kukamua mafuta ya alizeti. Niwaambie tu wakulima, uhakika wa upatikanaji wa soko la alizeti upo. Hapa Shinyanga tunacho kiwanda hiki cha Gilitu Enterprise ambaye ananunua alizeti kwa wingi. Kiwanda chake ni kikubwa, lakini bado hafikii matarajio yake. Mitambo yake ina uwezo wa kuzalisha zaidi, lakini anapata alizeti chache. Kiwanda chake kina uwezo wa kuzalisha zaidi mafuta ya pamba, lakini bado mbegu za pamba hazimtoshelezi. Kwa hiyo niwaombe wakulima sasa tuongeze kasi ya kilimo cha pamba, tuongeze kasi ya kilimo cha alizeti, tuongeze kasi ya kilimo cha mahindi, tuongeze kasi ya kilimo cha mpunga. Soko lipo. Kwa hiyo ninakupongeza sana kwa uwekezaji huu mzuri wa kuongeza thamani ya mazao, kwa sababu hata wataalamu wanatuambia mafuta tunayotengeneza nchini ni mafuta bora, ni mafuta salama kwa afya. Mafuta ya alizeti ni mafuta salama kwa afya, hayana shida. Mafuta ya mbegu ikiwemo alizeti, pamba, karanga, ufuta hayana shida.
Kinachotakiwa kufanyika ili kuongeza wingi wa mafuta, kinachotakiwa ni kilimo kiongezeke kwenye mazao ya mafuta. Ni hicho tu kinachotakiwa. Viwanda vilivyopo sasa hivi vikizalisha msimu wote vina uwezo wa kukidhi hitaji la mafuta zaidi ya nusu kwa mwaka, lakini shida inakuja kwa kwenye malighafi.